Just yes.
Kabisa, kabisa, kabisa.
You have to hold it, George.
Mary.
Eh,
Ah, okay.
Yeah.
Sawa, sawa, sawa.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
That's now whoever it is can take it and keep it to the house.
Maito.
Eh, yes.
Okay.
Habari ya leo?
Huyo
Mm.
Hello.
Nzuri sana.
huyu ni mtoto wangu
Nzuri sana. Yes.
Eh.
anaitwa Wanjiru.
Habari ya leo? Nzuri sana.
Ah.
Oh,
Eh, hello.
Hello, hello.
she's my sister.
Ah,
Your first daughter.
Yeye ndiye mama yangu.
nzuri sana. Hello.
Oh, yes.
Oh, awesome.
Mm.
Asante sana.
Eh, naitwa Wanjiru.
Yeye ndiye mama yangu.
Wanjiru.
Aha.
Yes.
Okay.
Yes, karibuni sana kwetu.
Karibuni hapa.
Asante sana.
Asante.
Eh, yes.
Tuta tuta
Huyu ni George Kegoro.
Ehe.
introduce tukiketi chini.
Oh, we will do
Eh,
Oh,
that.
tuingie hapo sasa.
I'm feeling jealous. You have a very nice looking home.
Eh?
I want you to sell me one plot and
Iko sawa.
Yeah.
Ja.
Okay.
Ah, nikasema wacha na mimi niingie kwa hiyo group
Ya, shukrani sana.
nikuone.
Shukrani sana.
Kuna
Mũthuri ũyũ maitũ rĩ, nĩwe mũrata wakwa wĩtagwo Harun Ndubi.
eh. Okay.
Ĩĩ, na twarutire wĩra nake mũnene mũno hĩndĩ ya cira witũ wa rũraya na nĩ wakiri.
Okay. Eh, okay. Eh, karibuni sana nyumbani.
Eh,
Asante.
asante.
Eh,
Kwetu ni Nyamira na kuna mtu ambaye alikosa bahati nzuri akakuwa na bahati mbaya ya kukuwa mtu wa kutoka kwangu.
ehe.
Anaitwa George Kegoro, tunatoka mahali moja.
Mhm.
Anatoka Nyamira vile vile.
Mere, ndũngĩrahũra mbica
Okay.
Yeah, so but we are happy friends.
Karibuni sana.
Na huyu mzee labda ile hajawaambia George, you might need to write. Kuna wakati tulifanya documentary ya watu wa freedom
Wa Mau Mau.
Yes.
fighters Mau Mau and before.
Yes.
Wacha nijitakwa tu kwenda kwa sababu wakati huo nafikiri ndio nilikuwa nimefiliwa na ndugu yangu, but tulifanya pamoja, tulienda kwa Wamasai.
Na wewe? Okay.
Yule mzee alikuwa anaitwa nani? Tulifika Narok,
Ah,
tukapatana na bibi yake na mke wake,
ndio.
alafu tukaenda hata Kisii, tukaenda kwa Jaramogi, tukaenda kwa tulienda mahali mingi tukiwa na Njeri Kabeberi.
Ah, ndio. Ndio, nakumbuka hiyo. Hatukuenda Lamu pamoja.
Lamu sikuja na wewe nani, kwa sababu ndugu yangu alikuwa amefariki, so nilikuwa nashughulika na mambo ya kijamii.
Yeah, no, no. Lakini ile tulifanya ilifanya vizuri sana, sababu hiyo ndio ilishikilia kesi yetu Ulaya.
Yes. Na ile labda haujui ni kwamba wale mawakili wa Ulaya walipokuja,
Ehe,
walipoulizwa, hata sio wao, sijui ni nani aliwauliza, lakini waliuelekeza kwangu.
ehe,
Na mimi nikauliza, naona kulikuwa na kesi mbili tulifanya Ulaya, yenu na ya wale watu wa vyombo vile vitu walifanya za pale, what is that place called?
Rumo hapa hapa.
Undetonated things. Hao walikuja, nikaongea na wao, nikatafuta Jaji Lenaola, alikuwa wakili wakati huo tukifanya kazi na yeye akiwa hata CKRC, ndio tukatafuta njia ya kupata wakili ambaye anaweza kuongea na wao. Wale wanaitwa Lay and Day or Day, Lay Day.
Lay
Lady.
Yes. Mmoja wao alikuja tukaonana pale Nairobi.
Labda yule anaitwa Dan Leader.
Huyu Day.
Dan Leader.
Dan Leader.
Yes. Tuliongea, nikaita Lenaola tukaongea, Ndio wakafanya kesi ikafanyika, ndio wale watu wa huko wakapata ridhaa.
Yetu ilikwenda vizuri kabisa, sababu unajua tulikuwa na evidence ngumu kabisa. Tulikuwa na wale wa kina mama ambao walikuwa wamedhulumiwa, tulikuwa nao watatu na tulikuwa nao Ulaya. Sasa tukasema ikiwa hamkubali hii, ushahidi utatolewa na hao wakina mama.
Yeah.
Na wakitoa ushahidi ndio itakuwa mbaya zaidi.
Sasa
Sasa ndio wakaona ai, hii mambo itakuwa zaidi. Imani na.
Mm.
No atasaidika.
Na
Yeah. Sasa ile tutafanya sasa
Mimi wa media.
Ataandika tu.
ni kuondoka hapa tuende mahali pengine ambapo tutapata chakula, tupate nguvu ya kuzungumza.
Lakini ile nitashauri, najua huyu George ako na mkutano mwingine saa 8, kwa hivyo hatuna muda mrefu, lakini tumechelewa, sisi ndio wa kulaumu.
Okay. Tutamaliza haraka.
Sawa.
Lete vitabu.
Okay.
Reke
Asante.
Ngoja, you have something to give me.
ngathondeka.
Yes.
I told you this fellow is a young man who went to my school.
So you are a hero. You are a hero of Mau Mau.
Yeah.
And before I give you this book, I'll just make a statement why it is significant to be here.
Yeah.
I have been following up why people fought for Mau Mau. And people fought for Mau Mau because, for example, the Mount Kenya people, they knew that the factors of production were in the hands of the foreigners.
Mm-hmm.
So they wanted to take it up and then make these factors of production to produce so that they can feed the nation. And of course, for some people, for example, the Western Kenya, they thought they wanted the jobs of the foreigners.
Yeah. Yeah, correct.
Fortunately, the people who wanted the jobs of foreigners said education is the key to success. That's why me and Haron Dubi went to St.
Yeah.
Mary's Yala to try to, you get the education as a key to success.
Okay. Yeah.
We have jobs, yes, but we are slaves of the people who have captured the dream of the Kenya.
Correct.
Because the Mau Mau people fought to take Kenya from foreigners and give it to Kenyans. But some people here called political capitalists came and grabbed that Kenya, and now they use it for self-interest.
This is exactly what I have told you.
Yes,
I will give you a book here today.
yes, yes,
It's called The Betrayal of the Mau Mau Freedom Fighters.
yes, yes,
And you will know exactly what happened.
yes, yes,
The Mau Mau people are the poorest people in the country, and they are the people who did the best.
yes.
Actually, they are the richest in terms of values, the poorest in terms of what they should have.
You see? Correct.
Economic value. So that's, they are the poorest in terms of values, but I'm trying to say that those values they have, if they are called spiritual capital, if they were put into how to run the country, then the economic value would be spread and shared equally among all Kenyans.
That. Yeah. Yeah. Definitely. Because our vision was
Yes,
to remove the colonial government, install our own government,
yes,
and then work so that we can develop
yes,
like America, like UK, like any other developed country.
yes, yes, yes,
But when the freedom was captured by Ponga,
yes,
traitors,
yes,
that is why we stagnated
yes,
up to this minute. We cannot, we do not, we cannot, we have nothing very much to be proud of for 60 years.
yes. And that's why when I wrote this book called Solomonic, when you read it, you'll find where I write that Africa was ahead of Europe.
Like the introduction says that Jacob sent his sons to Egypt to go and buy grains, which means Egypt was more food secure than Israel.
Correct.
But now Israel is the one sending food to Egypt.
Correct.
Remember that Israelis were bought by Egyptians. Joseph was bought by an Egyptian. A poor person cannot buy a rich person, which means an African was richer than an Israeli. That's why they bought them.
Correct.
And they actually, Israelites were imprisoned in Egypt. The Son of God, Jesus, was sent to get security in Egypt. But Palestine, where Jesus came from, is nearer Europe. It's easy to enter Europe and get security than to come to Africa.
Okay.
So we need to capture, we need to get the second Mau Mau. And this second Mau Mau is about following the Solomonic economic model.
Yes, Mary.
Yes. So you can be able to...
Andika rĩrĩ.
Kila mtu atumie yake ile anajua.
Patia profesa.
Nyandĩke.
Yeah.
Gakwa ke.
Gaka.
Ah, yandĩke.
Nyandĩke.
This book presented to
Kahengeri.
Gitu.
Gitu Kahengeri.
Harun Ndubi. Presented to Harun Ndubi.
No, that is you to write. Oh, yeah.